Mzima, uko mzima sijui nini. Ndio huyu hapa imekuandama. Sawa, njoo. Atwende. Niambie ni shida gani? James. Niambie shida zako kwa sababu hii ni
Shida zangu. Shida zangu tu ni saa zingine maisha inakuwa magumu, pesa. Yaani vitu tu challenges. Saa zingine magonjwa hapo nyumbani. Saa zingine nuksi. Saa zingine unapata pesa hujui pahali zinaenda.
Okay. Sawa. Tafuta mzee mwenzangu, alafu tuulizane. Tafute James yuko na shida gani? Nini kinachomsumbua? Tafuta hata ukitosheka usimame. Umetosheka? Haya, James alirogwa. James kuna mchawi alimroga, ndio mambo yake hayaendi vizuri. James kuna mchawi alimroga, kuna mchawi alimpiga karama. James yuko na mashetani. James upande wa kwao kuna koma, upande wa kwao kuna mfundo. James alirogwa. James mwanzo yuko na nuksi nyingi, nuksi nyingi, mapesa akizipata hazikae, si ni hivyo? Kuna ahadi za uongo wakati mwingine. Hebu nionyeshe kwa kivitendo. Sawa. Kwa hivyo nataka kuniambia huyu James yuko na jini mahaba. Rafiki yangu. Na mwanamke alikupenda ndiye ambaye anasumbua kazi mambo yako yote. Na mwanamke alikupenda jini. Anaitwa jini mahaba.
Anatakaje bwana?
Ndio naona mambo yako yote hayawi vizuri.
Sasa anatakaje? Si ajitokeze basi kama ni.
Sasa si wacha tuelezee, alafu ujue utafuata njia gani, alafu ujue mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu mimi nishatafuta tayari nikaona kwamba ni huyo jini mahaba ambaye huwa ni mwanamke. Kwa mwanamume huwa anakuja mwanamke, kwa mwanamke huwa anakuja mwanamume. Hata waweza kukaa ukalala, alafu mwisho ukashtukia tayari umeshusha, unafanya mapenzi na mtu mweupe kidogo hivyo. Sasa huyu James tumsaidie vipi? Hao nimemwambia, nimejaribu kuuliza, je, alirogwa? Akakataa. Akanionyesha dalili, nikamwambia nionyeshe kwa vitendo, akanionyesha kwamba kuna sehemu ambayo utasaidika nayo. Uone hata anazidi kuangalia kuzunguka. Yeah. Kwa hivyo atakunambia James yuko na jini mahaba. Okay, sasa tufanyeje? Hata huyu rafiki yetu mambo yake yawe mazuri. Iko njia, njia ni ya mwanzo ni pango ndogo ya 460, 660, 860, 1000 na shilingi 40.
Ni hiyo hiyo ya jini 1660. Tunaanza kukutatua sasa, sawa? Na chupa mbili za marashi, sharbat rose na rose water. Na udi nne, udi nne, udi sita. Mayai mangapi? Kuna mayai ya kuvunja matatu, alafu baadaye andikiwe Qur'an ama makombe mangapi? Matatu, manne, matano. Ni nani ambaye atakuandikia hayo makombe? Sawa. Na huyu James akifanya hivyo mambo yake yote yataisha, nuksi zote zitaondoka. Hiyo jini mahaba tu kwa shamalizia. Umenipata? Kuna natakikana shilingi 1660, chupa mbili za marashi, udi sita. Tapewa nafasi pale, hiyo mnyama wako ambaye alikuwa andama tumuweke pale au tumpatie mwenzake aondoke. Hizo nuksi zitakuwa zimekuondokea, alafu utaandikiwa kombe ya kutumia. Hizo shida zako zote zitakuwa zimeondoka.
Kombe ni
Ni taslimu za Kiislamu. Utaandikiwa makombe kidogo, alafu utakabidhiwa. Alafu hiyo shida itakuondokea, kila kitu unachokipanga kitakuwa vizuri.
Na hiyo jini huwa inakuja sababu gani?
Jini si ni mwanamke tu alikutunuku. Acha tumwangalie, je, ulikuwa ulimpata wapi? Acha tumwangalie, sawa. Tunataka kujua huyu James, huyu jini alimpata wapi? James alipita mahali ambapo huyu mnyama alikuwa ametolewa, ndio James akapita damu yake na hiyo ikakubalika. Umeona? Ulipita mahali huyu mnyama alikuwa ametolewa kafara, ndio akakuingilia damu yako na yake ikawa ndio akaingia.
Sasa nafaa niwe na kinga pia.
Si utafungiwa.
Na sasa huyu mnyama huwa si mzuri.
Mnyama si mzuri.
Huyo jini si mzuri.
Si mzuri, ni mzuri lakini wakati mwingine si mzuri. Kwa sababu anafunga kila kitu, ahadi za uongo. Pesa unazipata lakini huzioni.
Na naweza kuongea naye ama
Huyo jini? Si nimekwambia jinsi ya kuongea na yeye, atashtakiwa pale, awekwe pale, apewe na wenzake, atoke, alafu tapewa makafara, utaenda njiani. Mnamtoa kwa mwili wako, yasikusumbue tena.
Sawa.
Ambayo kiandiko ya makombe ni shilingi 3,800.
Hiyo kazi yote 3,800.
Kazi yote ni elfu mbali na ile ya kwa pango, zile acha kando, ziweke kando. Hapa sasa baada ya kuandika makombe nini na nini 3,800.
Sasa wache sasa nijitayarishe nije nifanyie hiyo kazi, sababu naona mnyama kama ako ndani yako na akusaidii. Anafaa kama ako ndani yangu anisaidie. Lakini sasa kama ndiye ananiletea nuksi.
Anakuletea nuksi, huyo ndiye ambaye amesimama mbele yako. Ukiwa umepanga kitu yeye tayari anatangulia.
Ama anatumika na mtu mwingine.
Yaani huwa anatangulia tayari kwa ile jamaa ambayo nimelipanga anali cancel.
Yeye ndiye anafaidi. Hata kulikuwa na sababu nikuja hapa.
Sawa, sasa.